Wa kisheria unasema quick quid planta tu solo solo sedit. Mlikuwa mnajua nina haya, mmezoea tu CCM oye. Yaani umeona kwa mfano kiwanja hicho labda ni cha mwanaume, wewe ukajua bwana huyo mnaenda sawa, ukaenda ukajenga pale kwenye kile kiwanja chenye jina la mwanaume, mkienda mahakamani pamoja na nyumba ulioweka jasho lako anapewa yeye, kwa sababu ya huu msemo wa quick quid nini planta tu solo solo sedit. Maana yake chochote kilichoko kwenye ardhi, yani anything that is permanently attached to the land is part of it. Hapo vipi? Amkeni kina mama, nimekuja kuwaamsha. Usipeleke pesa zako za vikoba unamjengea bwana, nenda kafanye mambo yako. Haki ya tatu ni haki ya watoto kutunzwa na baba yao, hiyo ipo kisheria. Wanawake wananipigia, sijamuona, nimehangaika, nimeona niache. Hakuna kumwacha, lazima atunze mitoto yake. Nakwambia muda hautoshi tena. Hicho ni kifungu cha sheria namba 129 mpaka nimekikariri, sheria ya ndoa ya mwaka 71. Haki ya nne, wanaume tulieni kama moja. Haki ya nne ni haki ya kugawana mali mkiachana. Mahakama inagawa mali, hiyo ni haki yako. Usije ukaondoka ukamwachia huyo bwana, bwana kuna roho mbaya, umeteseka hapo na jasho lako, usiache mali zako. Haki ya tano, haki ya mwanamke kutumia pesa za mumewe. Kama mwanamume anatakiwa, tulieni sasa nimalize. Kama mwanaume umechuma naye, umehangaika naye, haya mmetengana kwa sababu zozote zile, kwa sababu ya muda, anatakiwa kutunze, si ndio? Hakutunzi, lakini imetokea Mwenyezi Mungu kafanya maajabu yake, pesa yake kapita kwako, unatumia. Sheria ndio inasema, nyie hamjui. Jamani, mimi mwenyekiti wenu mwanasheria ndio leo nimesema niwape hiki. Kila siku tuongelee tu ukatili wa kijinsia na CCM sijui nini. Kina mama wewe, unatumia pesa ya mumeo bibi, na sio tu kutumia, una uwezo wa kukopa kwa jina la mumeo. Sheria inaruhusu, ulikuwa unajua? Na kama kuna kiwanja chenu ambacho mnakimiliki pamoja, ona unavyofurahia. Kama kuna kiwanja chenu ambacho kina jina la mwanaume, sawa, alafu mwanamume atunzi watoto, kama una hati wewe nipigie simu tufanye yetu, tunauza. Haki ya sita, namalizia. Haki ya sita ni haki ya kukaa na mtoto chini ya miaka 7. Hiyo mnaijua. Mtoto wako mdogo mlee mwenyewe, kama ameenda kwenye nyumba ndogo wakazae mwingine kule. Haki ya saba ni haki ya kutambuliwa. Wanaume wengine wana tabia mbaya, anakuchukua kulipima hali, afungi ndoa, anakaa na wewe, baadaye anaona ziwa limegeuka ndala, anakwambia chapa lapa, nenda kwenu. Mwambie tutagawana. Hiyo inaitwa kisheria kivuli cha ndoa, kifungu cha sheria namba 160 cha sheria za ndoa mwaka 71. Kivuli cha ndoa kinatambulika kisheria, na asikudanganye eti ondoka tukufunga ndoa, itakula kwake na watoto watawahudumia. Habari ndio hiyo. Haki ya nane ni haki ya kuolewa mume akitoweka miaka 5. Ikipita miaka 5 huyo bwana haeleweki, yuko kaskazini au kusini, Dar es Salaam asikiki, Zanzibar asikiki, nchi za nje asikiki, ughaibuni, olewa. Haki ya tisa, raha sio raha kina mama. Haki ya tisa namalizia, haki ya kutoingiliwa kwenye ndoa yako. Kama umefunga ndoa ya mke mmoja, mwanamke mwingine akae kwa kutulia, upo nyonyo mpaka ndoa yako ivunjwe. Haijavunjwa haingii. Na sababu za kuvunja ndoa zinajulikana. Umepata uchizi, hujapata. Umebadili dini, hujabadili. Umemnyima unyumba, hujamnyima. Umempiga, violence Kiingereza, hakuna. Kaa nyumbani, ndoa ivunjike. Mimi nawaambia ukweli. Haki ya 10 ndugu zangu, nawaga kama ifuatavyo. Haki ya kumiliki mali sawa sawa na anavyomiliki yeye. Usifikiri kuna kitu kinaitwa wewe ni mwanamke. Mwanamke hiyo kwio. Mwenyezi Mungu kakumba umsaidie kwa sababu alijua yeye hawezi. Hapo vipi? Kina mama nawapenda sana.